Serikali ya Kenya imeahirisha mpango wa kufungua tena vituo vya mpaka kati ya Kenya na Somalia. Hii ni kulingana na Waziri wa Usalama, Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kindiki alisisitiza kuwa kucheleweshwa kwa kufungua tena vituo vya mpaka ni muhimu ili kukabiliana na ongezeko la hivi karibuni la mashambulizi ya kigaidi na uhalifu wa kuvuka mipaka ambao umekumba eneo hilo katika miezi ya hivi karibuni. Serikali inalenga kutoa ulinzi zaidi kwa raia wake huku ikihakikisha uzingatiaji wa majukumu ya kimataifa.
Kenya na ya Somalia zimeanza mazungumzo ya kufungua mipaka yetu pande ya Mandera, pande ya hapa Liboi, pande ya Kiunga na sehemu zingine za mipakani. Mpango hatutarudi nyuma katika huo mpango, tutaendelea, lakini kwa sasa, kwa sababu katika mwezi mmoja ama miwili ambayo imepita tumeona hao wakora wameanza kutatiza amani, tumesimamisha huo utaratibu kwa muda kidogo. Kwanza kabisa tushughulikie hao magaidi, tuwafurushe, alafu tutafungua mipaka yetu.
Kindiki akizungumza katika mkutano wa usalama mjini Garissa alisisitiza umuhimu wa kutanguliza usalama wa taifa na kulinda maslahi ya wakimbizi na jamii zinazowahifadhi. Alikiri kwamba wakati idadi kubwa ya wakimbizi ni watu wanaotii sheria na wanaotafuta hifadhi, idadi ndogo wametumia hifadhi yao ya ukimbizi kujihusisha na vitendo vya uhalifu vikiwemo vitendo vya kigaidi. Ili kushughulikia masuala haya, Kenya ilitekeleza sheria ya wakimbizi iliyosahihishwa na kuboreshwa mwaka wa 2022 ikipatanisha sera za nchi na mikataba ya kimataifa. Serikali imejitolea kutekeleza majukumu yake chini ya mkataba huo. Hata hivyo, matukio ya hivi majuzi yamesababisha mabadiliko ya sera katika usimamizi wa hifadhi za wakimbizi. Serikali ya Kenya itakuwa na jukumu la kusimamia hifadhi data ya wakimbizi wote nchini Kenya.